Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kutuazima pumzi, na inavyoonekana tuko tayari kuitumia vizuri pumzi hii. Ni tofauti na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ya pumzi kisha pumzi zao wakazitumia vibaya. Msemaji katika wasemaji anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu. Ewe mwanadamu, vipi unaifurahia dunia na starehe zake, wewe unayehesabiwa matamshi na pumzi? Mwanadamu kila neno analolitamka mbele ya Allah huwa linahesabiwa. Kila pumzi anayoipumua inahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha nini? Kila mmoja anazo idadi za maneno alizopangiwa na Allah kuzitamka katika ulimwengu huu. Lakini pia ana idadi ya pumzi alizopangiwa kupumua na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo basi ikikamilika ile idadi ya maneno aliyopangiwa na Allah kuyatamka katika ulimwengu huu, hiyo inamaanisha maisha yake yamefika mwisho. Kama ambavyo ikikamilika idadi ya pumzi alizopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzipumua, hivyo hivyo maisha yake au umri wake umefika mwisho. Nini tunachotakiwa kukifanya? Tufanye maneno yetu kuwa ni tasbihi, kuwa ni tahalili, kuwa ni istighfari. Kuyafanya maneno yako kuwa tasbihi ni kukithirisha kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukitamka mara moja neno hili, Mwenyezi Mungu anakupandia mti wa matunda peponi. Lakini tukithirishe vile vile kuleta istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku alikuwa anatubia kwa Allah na analeta istighfari mara 100 au zaidi ya mara 100. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alijua ana idadi maalumu ya maneno aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatamka katika umri wake, lakini pia ana idadi maalumu ya pumzi alizopangiwa na Allah kuzipumua katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hakutaka kuchezea maneno yake na wala hakutaka kuichezea pumzi yake. Kwa hiyo unapopewa neema ya pumzi, umepewa neema kubwa, lazima uitumie vizuri. Kwa mimi na nyinyi leo tuko katika kikao kitukufu, kikao kizuri, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa kwetu sisi Hivyo basi tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa nini tunasema kwamba kikao hiki ni kizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anasema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Nyumba za Allah si lazima iwe ni msikiti tu, hata mahala ambapo pameandaliwa kwa ajili ya darsa, pameandaliwa kwa ajili ya adhkar, kwa ajili ya dhikri, hiyo ni nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifakhiri miongoni mwa yale mambo ambayo alikuwa akimshukuru Allah, alikuwa akisema ju'ilat li ardan tahuran wa masjida, namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanyia mimi ardhi yote hii kuwa ni tahiri na ni msikiti. Kwa hiyo mahala ambapo pameandaliwa kwa ajili ya dhikri, kwa ajili ya dua, pia tunaweza tukasema ni nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma jalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu hao watashukiwa na utulivu, wahafatuhumul malaika, na watazungukwa na malaika. Kwa hiyo hapa tulipo Allah ameteremsha utulivu, na utulivu si kunyamaza kimya. Maana mtu anaweza akadhani utulivu ni kunyamaza kimya. Utulivu alioushusha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye yale mambo ambayo tunamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala tutatulie. Utulivu katika afya, utulivu katika mali, utulivu katika biashara, utulivu katika ndoa na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Nazalat alayhimus sakina. Lakini si hivyo tu, kama hilo halitoshi, wahafatuhumul malaika, watu wao huzungukwa na malaika. Mimi naamini mahala hapa tumezungukwa na malaika, wako pamoja na sisi, wataitikia dua pamoja na sisi, amin. Na dua ikishaitikiwa na malaika, hiyo moja kwa moja makbula inda Allah, inakubalika, inarufaishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni viumbe watukufu, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawana kawaida ya kumuasi Allah, lile wanaloamrishwa na Allah wao hufanya. Malaika hawaasi kama mimi na wewe tulivyo. Kwa hiyo dua inayoitikiwa na malaika huwa haina pazia hiyo, huwa inarufaishwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kesho dua itaanza mapema sana, na hii lazima niseme, iwe mvua imenyesha iwe haikunyesha, kesho dua tutaianza mapema. Ukichelewa ni kama vile utakuwa umechelewa swala tu. Ukishafika kwenye swala unakuta wala dhalin, Surat al-Fatiha imemalizika hiyo. Kama ni dua unaweza ukakuta sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, watu wanafuta nyuso zao. Dua rasmi mimi naianza saa 3 siku ya kesho. Kwa hiyo watu waanze kufika mapema hapa, kwa sababu ni dua ndefu na mimi ninataka niisome kwa ukamilifu wake. Sitaki kubabaisha kwenye dua ya kesho, kwa sababu sisi tumebeba dhamana, tunayo masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tutafanya ndivyo sivyo, lazima watu tuwasomee dua kama inavyotakiwa. Ibakie tu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujibu, lakini sababu za kujibiwa zikamilike, kwa sababu minna dua wa min Allahi al-ijaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jukumu tulilopewa sisi na Allah ni kuomba dua. Mwenye mamlaka ya kujibu dua ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jukumu tulilobebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuomba dua kwa ukamilifu, nguzo zake zitimie, shuruti zake zitimie, adabu zake zikamilike.
Huko ndiko kuomba dua kwa ukamilifu. Sasa ibakie majibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa isije ikawa kama vile walivyozoea watu wengi, dua kuanza saa 5 au saa 6. Kesho hatutokuwa na mawaidha. Mawaidha yataishia leo, kesho itakuwa ni dua basi. Tumbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini Allah asitujibu? Na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bashara ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a annahu min al-marhumin, amembashiria, amempa bishara njema yule mtu ambaye amepewa ilham ya kuomba dua kwamba yeye ni miongoni mwa watu waliorehemewa. Sasa ukiwa wewe ni miongoni mwa watu waliorehemewa, vipi isijibiwe dua yako? Make mtu aliorehemewa ni mtu alionewa huruma na Allah. Sasa Allah kisha kuonea huruma, vipi asijibu dua yako? Kwa hiyo kupewa ilhamu ya kuomba dua ni jambo tukufu mno, na muhakikishe mnapokuwa katika majlisi za dua mko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Wa mar'iyun bi ri'ayatin khassa, najueni kwamba mko kwenye ulinzi maalumu. Yaani unapoomba dua ni kama vile umekabidhiwa silaha allati tuqatilu bihi baina al-a'da, ambayo unaitumia kupigana na maadui zako. Ukishapewa ilhamu ya kuomba dua. Na dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imadu dini wa nuru samawati wal ardi, ni kiguzo cha dini. Dua hii ni kiguzo cha dini na ni nuru ya mbingu na ardhi. Kitu kikishakuwa ni nuru ya mbingu na ardhi, unapata maslaha ya kidunia, lakini vile vile unapata maslaha ya akhira. Kama ni nuru ya mbingu na ardhi, dua inakuangazia wewe katika utafutaji wako, dua inakuangazia wewe katika biashara zako, dua inakuangazia wewe katika kazi zako, dua inakuangazia wewe katika yale mambo ambayo ni muamalatu baina nnas, inakuwa ni matendeano yaliyoko baina yako wewe na jamii nyingine. Hiyo ni dua. Na siku za nyuma nilikuambieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min muslim yad'u bida'awatin, hakuna Muislamu yoyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yoyote, laisa fiha ithmun, kukawa hakuna katika dua hiyo madhambi, wala qati'atu rahimi, wala kukawa hakuna suala la kukata udugu, illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo moja ya mambo matatu. Kila siku nimekuwa nikikuelezeni hili. Yaani kama unaomba dua hakuna ndani yake madhambi wala hakuna suala la kukata udugu, basi kwenye hiyo dua utakayoiomba Allah atakupa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, imma an yuajila lahu da'awatahu, anaweza akakuharakishia majibu. Yaani pale tu umenyanyua mikono hata hujaishusha unapewa lile uloomba. Hiyo ni hali ya kwanza. Yaani ile unanyanyua mikono hata hujaishusha Mungu tayari kisha kujibu. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili akasema wa imma an yudakhiraha fil akhirah, Allah anaweza akakutunzia yale maombi akayaweka akiba, anakungojea siku ya kiyama anakupa. Jambo ambalo wengi sisi hatupendi kwa sababu tunataka tupate kesho tu. Sasa hii hali ya pili tunamuomba Mungu asitupe. Lakini hali ya tatu akasema wa imma an yasrifa anhu minasui mithlaha, Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoshea ubaya, mabalaa, maafa yanayolingana na dua uliyoiomba. Hii inamaanisha nini? Ukiomba dua kubwa, hata yale mabalaa yatakayoondoshwa pia huwa ni makubwa. Sasa Mtume alipowaambia maneno haya maswahaba wake wakasema hivi, idhan nukthira ya Rasulallah, kama ni hivyo basi tufanye wingi wa kumuomba Allah. Pia Mtume akawaambia Allahu akthar, mkizidisha Mwenyezi Mungu naye pia anafanya nini?
Anazidisha. Kwa hiyo sisi tunamuomba Allah atupe hizi hali mbili. Hali ya kwanza, atuharakishie majibu yetu kabla hata tujanyeuka siku ya kesho, lakini pia atuondolee mabalaa mfano wa ukubwa wa dua tutakayoiomba kesho. Lakini mimi naomba na la tatu nipewe. Mimi napenda akhira pia. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhira ni bora kuliko dunia. Sasa mtu kama hataki akhira ni yeye, mimi nataka nipewe vyote. Niharakishiwe majibu, lakini niondolewe mazito yanayolingana na ukubwa wa dua tutakayoomba kesho. Lakini pia na akhira anipe, kwa sababu akhira ndio yenye kubaki, hii dunia inaisha hii. Hivyo ndivyo yalivyo mambo pindi unapojibwaga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajiweka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ghaniyu anil alamina, ni mkwasi, ni tajiri. Sio kwamba akikupa wewe, akikujibu wewe, yeye anapungukiwa au anafilisika. Usije ukatengeneza dhana hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dua hii Mtume anasema yanfa'u mimma nazala, ina uwezo mkubwa wa kukuondolea wewe balaa ambalo tayari limekufika. Na tunapozungumza neno balaa, hili ni neno pana, ni neno ambalo lina maana pana. Maana mtu mwingine ukimwambia balaa anaweza akalipeleka neno hili kwenye maana maalumu ambayo ni moja tu. Lina maana pana. Tukisema balaa, ndani yake kuna maradhi. Tunaposema balaa, ndani yake kuna ugumu wa mali. Tukisema balaa, ndani yake kuna ugumu wa biashara. Tukisema balaa, ndani yake kuna ugumu wa ndoa. Yaani jambo lolote ambalo wewe limekuendea ndivyo sivyo katika maisha haya linaweza likaingia kwenye neno balaa. Sasa kazi ya dua, yanfa'u mimma nazala, inaondosha lile balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini pia dua ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Na hatujui sisi kesho tunafikwa na mambo gani, au kesho kutwa, mwezi ujao, mwaka ujao, hatujui. Kinachoweza kuyazuia hayo peke yake isipokuwa hakuna kingine isipokuwa ni dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno mengine akasema, la yaruddu alqadaa illa duau, hakuna kinachoweza kurejesha jambo lililohukumiwa na Allah isipokuwa dua. Lile jambo ambalo Allah kapanga likufike, lazima likufike, isipokuwa hakuna kinachoweza kulizuia isipokuwa ni dua. Sasa leo unaleta mchezo kwenye dua. Hakuna jambo la maana litakalokusaidia wewe kwenye maisha haya kama vile dua. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anazo sifa mbili ambazo sifa hizi ukizijua wewe muombaji, wallahi una haki ya kujidai, una haki ya kujifaharisha. Sifa ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, yeye ni rahimu, ni mwingi wa huruma. Na kasema kabisa, sabaqat rahmati ghadhabi, huruma yangu mimi imezishinda hasira zangu. Kwa hiyo hata kama umemkasirisha vipi Allah subhanahu wa ta'ala, ukirejea kwake tena una shida, unamuomba, unambembeleza, basi yeye ni mwingi mno wa huruma kuliko namna ulivyomkasirisha. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ambapo ukiijua una uwezo wa kujifaharisha na kujidai, Allah ni rahimun, ni mwingi wa huruma. Lakini Allah ni karimu, ni mkarimu, sio kama alivyo mwanadamu. Mwanadamu ukimuomba sana anachukia. Yaani sifa ya mwanadamu ukimuomba sana yeye anachukia, lakini Allah ukimuomba sana ndio anafurahi, ndio anapenda. Niliwahi kukupeni mfano wa bwana mmoja, yeye alikuwa na pesa mashallah. Alikuwa akifungua mlango tu asubuhi anawakuta wale ombaomba wako pale mlangoni. Sasa siku moja kafungua kakasirika, sijui mambo gani alikuwa amemchanganya. Kawakuta wale mabwana wamekuja kuomba, sema sasa na nyinyi mmezidi bana, mnaniganda kama swala. Yaani yeye akaona swala ndio inamganda sana mwanadamu. Maana kidogo tu Allahu Akbar Allahu Akbar, kisha sala dhuhuri kidogo tu la asiri imefika. Kwa hiyo akaona wale mabwana wanamganda kama vile swala. Sasa ilikuwa swala hii, mnaniganda kama swala bwana. Nini? Mwanadamu hana sifa ya kuombwa. Mwenye sifa ya kuombwa ni nani? Ukimuomba anafurahi.
Kwa hiyo anazo sifa mbili, kwanza ni rahimu, mwingi wa huruma, lakini pia ni karimun, ni mkarimu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuomba hakunyimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alladhi rawahu al-Hakim, hadithi ambayo ameipokea Imamu Hakim, waqala sahihu al-isnadi, na akasema hadithi hii ni yenye mategemezi sahihi. Mtume anasema inna Allaha rahimun karim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, anamuonea haya mja wake, an yarfa ilaihi yadaihi, pindi anaponyanyua mikono yake kumuomba. Thumma la yadaa fihima khairan, kisha yule mja aiteremshe mikono chini bila Allah kutia kheri yoyote kwenye hiyo mikono. Allah anaona aibu sana. Yani wewe unyanyue mikono unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, halafu uishushe ile mikono, Allah asiweke chochote humo. Allah anaona haya, anakuonea aibu. Na ndio maana siku zote mimi nasema ukiona wewe umeomba halafu hujapewa, basi huenda kuna sehemu ambayo umekosea, lakini sio Allah kwamba hataki kukujibu. Allah ni mkarimu sana, Allah ana huruma sana, tena anaona haya umuombe, umenyanyua mikono kisha uishushe, hajaweka kheri. Sio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mimi ninaamini siku ya kesho tukija hapa kwa ikhlasi, nia iliyo safi, wa bidhati alqalbi, na kwa dhati ya moyo, na tukajibwaga moja kwa moja kumwelekea Allah, wallahi ninaapa kwa sababu nina uhakika hautonyanyuka hapa, Allah atakuwa amekutimizia yako. Tusemeni inshallah. Kwa nini nasema hivyo? Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na ili hali nyinyi muna hakika ya kujibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu duaa qalbi ghafilillah, Mwenyezi Mungu haitiki dua ya mtu ambaye moyo wake umemsahau Allah. Kumsahau Allah ni kutokuwa na uhakika kwamba Allah anajibu. Wewe umeghafilika. Kama huna uhakika kwamba Allah anajibu, wewe umeghafilika. Kwa hiyo inshallah kesho hakikisha unakuja na kipande chako cha slingboard ambacho kimeandikwa majina 7 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mchoro huo unaitwa wafqu musabbaa, una vyumba 7. Majina ya Allah, kila jina lake limekaa kwenye chumba kimoja: Alfardu, Aljabbaru, Ashakuru, Athabitu, Aldhahiru, Alkhabiru, Azzakiyu. Kila chumba kina jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbele hapo umewekewa duara, ndio utachomeka huo mshumaa wako. Kwa hiyo kila mshumaa mmoja unahusika na jina moja la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine atauliza hiyo dua gani? Hii ni dua tiba. Hii ni dua nini? Tiba. Kuna wengine wanasema hamnaga dua ya hivyo. Hii ni tiba. Kwa nani nikakwambia ni dua tu plain? Sio dua plain, ni dua tiba. Na ndio maana hii mishumaa ikawa inauzwa kwenye maduka ya madawa za kisunna, kwa sababu ni mishumaa dawa hii. Kwa hiyo hii ni dua tiba. Na elimu ya tiba, Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema asasuhu mabniyu ala tajarubi, msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Ukifanya utafiti ukafanya majaribio, jambo likawa linawafaa watu, linawanufaisha watu, wanafanikiwa, ndio tiba yenyewe. Kinachozingatiwa ni kuangalia tu hiyo tiba, hakuna mambo ya haramu humo, hakuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndilo linalotakiwa kutazamwa. Na sisi hapa ushirikina huko mahala gani? Huu ni wafku musabba, yameandikwa majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo hatuombi ile slingboard wala hatuombi ule mshumaa, isipokuwa tunachokikusudia hapa ni majina ya nani? Allah. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Kwa hiyo alfardu mbele yake kuna mshumaa, aljabbaru mbele yake kuna mshumaa, Ashakuru mbele yake kuna mshumaa, Athabitu mbele yake kuna mshumaa, Aldhahiru mbele yake kuna mshumaa, Alkhabiru mbele yake kuna mshumaa, Azzakiyu mbele yake kuna mshumaa. Kisha inaanza kusomwa ile surati Yasin kuanzia mwanzo mpaka tunafika kwenye lile neno mubini la kwanza. Lile neno hapo kwenye mubini bwana, pana mambo ambayo yamejificha kwenye kila kituo ambacho kinaishia na mubini. Sema shida zako pale, mueleze Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, na wala huelezi ule mshumaa ule au ile sling board. Unamueleza Allah shida zako, unamuomba kwa siri aliyoiweka kwenye mubini. Tuko pamoja eh? Ukishafika kwenye mubini ya kwanza, ndiyo maana tunasema unaporomoka, unaweka paji lako la uso ardhini, ukimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwa ni sijida tilawa, sijida ya kisomo. Kwa nini inakuwa sijida ya kisomo? Kwa sababu pale utakapokuwa umesujudu, hii meza kuu itakuwa inasema kalla la tuti'uhu wasjudu waqtaribi, kalla la tuti'uhu wasjudu waqtaribi. Na yoyote anayesoma Qur'ani akifika kwenye neno hili anatakiwa aporomoke, asujudu. Na ukisujudu unakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tazama mambo yalivyo. Surati Yasini inazo mubini saba, na majina yaliyoandikwa kwenye kile kipande na yenyewe yako saba, majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mishumaa kadhalika iko saba, lakini wewe unasujudu kwa viungo saba. Kwa nini unasujudu kwa viungo saba? Ni saba. Lile paji lako la uso ni kiungo cha kwanza hiyo. Mikono yako miwili hii lazima iweke ardhini, kwa hiyo viungo vitatu hivyo. Magoti yako haya mawili lazima yaguse ardhi, viungo vitano hivyo. Lakini matumbo ya nyanda za vidole vya miguu na vyenyewe lazima viguse ardhini, viwili hivyo. Kwa hiyo tunapata saba. Hii saba saba bana si kitu cha kudharau. Kwa pale ukiwa kwenye sijida, wewe mueleze Allah subhanahu wa ta'ala unayoyataka. Mimi sijui kile mnachotaka, kila mmoja ana mambo yake bwana, lakini najua sote tunakusudia kheri katika maisha yetu, si ndivyo eh? Hatukusudii kumfanyia mabaya mtu, tunajiombea kheri. Sisi huku tutasema kalla la tuti'uhu wasjudu waqtaribi mara 11 au mara 21 au mara 41, kisha tutakwambia sasa, hebu nyanyua paji lako la uso, kisha tia nia sasa. Ukishatia nia, we uwashe ule mshumaa, na nia ni dua unayomwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama unavyoteketea huu mshumaa, na hiyo ipo bana. Na ndio maana unasema tu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ushushe baraka juu ya mtume wetu Muhammadi kama ulivyoshusha baraka kwa Nabii Ibrahim. Yani kumwomba mtu kama kitu fulani, kumwomba Mungu kama kitu fulani, yani iwe kama kitu fulani, hiyo sio ushirikina, kwa sababu hukiombi kile, yani wewe umefanya tashbihi tu, ninakuomba ya Allah unijibu kama kitu fulani hivi, kama kinavyoangamia hiki kitu fulani, basi na mimi nataka uniangamizie uadui Allah. Sasa watu wanashindwa kutofautisha ushirikina. Hii bana ni tibadua hii. Hii ni tibadua. Hapa hatuangalii masala ya kutengukiwa na udhu, hatuangalii hapa shurutu sala. Hii ni tiba. Tunachochunga sisi ni ile mipaka tu ya kuingia kwenye shirki na kufanya mambo ya haramu. Na ndio maana tunasema atakayehudhuria akiwa na ikhlasu nia wa dhatul qalbi, nia safi na moyo na dhati ya moyo, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, dua hii majibu yake ni ya haraka sana. Kwa ukishamaliza kunuia pale, wewe utachoma mshumaa wa kwanza. Tazama, si umemuomba Allah ateketeze uadui kama vile unavyoteketea mshumaa, si umeomba hivyo? Lakini pamoja na hivyo, pale sasa kwenye ule mshumaa wa kwanza ambapo liko jina la Allah Al-Fardu, anaitwa Allah sasa kwa jina hilo, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu. Tunakwenda hivyo kwa idadi maalumu.
Tukikamilisha hiyo idadi, inasomwa tena surati Yasini kuanzia mwanzo. Bora tungekuwa tunaanzia hapo kwenye mubini ile ya kwanza kwenda kwenye mubini ya pili, lakini tunaanza tena upya, tunafika mpaka kwenye mubini ya kwanza, tunaivuka, tunakwenda mpaka kwenye mubini ya pili. Ndio maana nikasema kesho dua itaanza mapema. Ukija umechelewa, maana dua ya kesho sio ya kumbembeleza mtu, kwa sababu kama ni teni yako shalipa. Sasa ukichelewa umeliwa. Hatumbembelezi mtu eti tungojeane. Wewe umeshalipa, na kiendacho kwa mganga bana hakirudi. Usije kunidai 10,000 yako hapa. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Ulishaona mtu anakwenda kumdai mganga? Si anakuambia nitakuroga ba, nitakuroga. Kuna jamaa yangu mmoja ni marehemu kule Kigoma kule maeneo ya Gungu. Yeye alikuwa anakufanyia jambo kisha anakuambia nenda inshallah utafanikiwa. Sasa unakwenda kule, si umeshampa pesa nyingi, halafu unakuwa hujafanikiwa. Sasa unarudi una hasira, unafika pale una hasira, umejaa sumu. Sasa yeye akishakuona anajua tu nini kimekuleta. Ah, bana mkubwa, karibu ndani, anakukaribisha ndani. Yeye alikuwa na joka lake kubwa sana. Ukianza tu kusema mimi bwana unanivunjia heshima, analifungulia lile joka. Basi watu watakuona unatoka mle mbio. Ndio alikuwa na kawaida hiyo. Lakini sio kwa Abu Jadawi. Hapo natoa mfano tu. Kwa hiyo ni kujitahidi kesho uwahi mapema. Sasa ukichelewa bana, wewe mwenyewe ushatoa pesa yako, ukichelewa hiyo tena lawama haiwi kwangu. Kwa hiyo tujitahidi tuwahi mapema. Kwa hiyo inaanza Yasini mwanzo, tunavuka mubini ya kwanza, tunakwenda mpaka mubini ya pili. Unasujudu tena, unatia nia. Sisi tunasema kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib, kwa idadi maalum. Tukishamaliza tunakuambia tena utie nia, uwashe mshumaa wa pili pale. Sasa anaitwa Mwenyezi Mungu ya Jabbaru, ya Jabbaru. Yani tunakwenda mpaka zile mubini saba zinamalizika, mishumaa saba na yale majina saba ya Allah yanakuwa yametajwa. Mimi ninapoutafutaga ushirikina hapa nakuwa siuoni, ninapoutafuta nakuwa siuoni, kwa sababu mimi siombi ule mshumaa ule. Na kuna mambo mengi tu huwa yanafanywa, lakini anayekusudiwa ni nani? Ni Allah, na yamewekwa kwenye ibada. Yako mambo mengi tu yamewekwa kwenye ibada. Hata watu wanapokwenda kule Maka huwa wanalibusu lile Hajarul Aswad. Mpaka siku moja Saidina Umar ibn al-Khattab akasema, wewe ni jiwe tu, mimi ninakujua hunufaishi wala haudhuru wewe. Kama asingelikubusu Mtume hata mimi nisingekubusu, lakini ni jiwe. Mtu anatabaruku kwa kupiga kisi lile jiwe lile, lakini hakuna makosa kwa sababu anayekusudiwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunayemkusudia kwenye hii mishumaa saba ni nani? Ndio maana kuna Alfardu, kuna Aljabbaru, kuna Ashakuru, Athabitu, Aldhahiru, Alkhabiru, Azzakiyu, majina saba haya. Na kuna kila inasema ndio majina yaliyokuwa yameandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi alayhi salam. Khatam Suleimani ni pete ya Nabiiullah Suleiman, ndio majina yameandikwa humo. Kwa leo hatutosema maneno mengi sana, isipokuwa tutakumbushia tena ile dua ya mafundo ambayo tunataraji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala itafanyika mapema tarehe 31 mwezi wa 12. Mwingine anasema tarehe 31 ndio mapema, si mwaka mpya hujaingia, ndio mapema tarehe 31 mwezi wa 12. Na hii ni dua ya bure, hakutokuwa na gharama ya aina yoyote. Mtu asije akasema anatozwa pesa kwenye hii dua. Ni dua ambayo tumewahi kuwafanyia watu nje ya nchi na wamelipa wallahi 2,500,000. Dua hii ya mafundo kaiona YouTube, akasema shekhe, dua hiyo itanifaa mimi, naomba unifanyie, na akaunganishwa live online, tukamfanyia, kalipa 2,500,000. Lakini leo nyinyi mnahudhuria, mnafanyiwa bure bila gharama ya aina yoyote. Siku zote tunaambiwa an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, Neema ikiwepo haijulikani ubora wake na thamani yake isipokuwa pale itakapoondoka. Leo kituo hiki kikiwa hakipo, ndio mtakumbuka dawa za bure za kutoa sumu, makombe ya bure, dua za bure, mnaanza sasa kukumbuka. Na ndio maana utaona hata kule Maka, si leo watu wanatoa mamilioni wanaenda kuhiji. Wapo watu wengine wanaishi kule Saudia hajaenda kuhiji, wapo mpaka anakufa hajaenda kuhiji. Sisi tunatamani twende tukahiji, na ukitaka kwenda ni milioni 15 ndio unakwenda hija, lakini yeye yuko pale hana sababu ya kwenda kuhiji, maskini ya Mungu hajui, kwa sababu si anayo neema. Neema ikiwepo huwezi kujua thamani yake mpaka itakapoondoka. Unaambiwa ukiswali kwenye Masjidul Haram, ukiswali rakaa mbili, ubora wake ni zaidi ya rakaa 100,000 utakazozisali katika misikiti mingine. Lakini wengine hawawezi kwenda kuswali pale Masjidul Haram, hawezi. Hawezi kwa sababu nini? Si anajua upo tu msikiti nitafanya. Lakini siku ambayo neema ikiondoka ndio mtu anajua thamani yake. Na nyinyi mtajua thamani ya kituo hiki pindi kitakapokuwa hakipo tena. Kwa nini kisiwepo? Kuna watu wengine wanasema kwa sababu ushirikiano tu kikosekana baina ya Sheikh na waumini, si anaamua kuacha zake. Leo mimi nilikuwa na uwezo wa kukaa nyumbani kwangu kule Isamilo na clip zote zinazoruka redioni nikawa nawaelekeza watu. Ukifika Mwanza mjini, chukua boda boda mwambie nipeleke Isamilo Genge la Hema. Ukifika hapo piga simu utapokelewa. Na watu wangekuwa wanakuja, hiyo ni private sasa. Na ndio maana siku zote huwa nakuelezeni, kuniona mimi kama ni private huwezi kuniona bure, unaniona kwa fedha. Lakini kwenye dua hizi za majmuu tunaonana bure, tunaandikiana hizi wafu bure, tunapeana dawa bure, ni kwa sababu ya uwepo wa kituo hiki. Lakini kikiwa hakipo na haya mambo tena yanakuwa hayupo, nani utamsumbua nyumbani kwake ya kufanyia jambo la bure? Nyumbani kwake umemfuata tena. Wakati huo sasa nimelala, nasubiria nje hapo, naamka napiga mswaki taratibu, alafu nikishamaliza napiga zangu kahawa huku natikisa mguu. Wewe umesubiria nje hapo na hela umelipa. Sasa kituo hiki tukienzini, kiendelee kuwepo ili tuweze kuvuna mambo mazuri, tusemeni inshallah. Kwa hiyo inshallah tutaingia kwenye dua leo ya siku ya Jumamosi, na huwa ni dua kwa ajili ya ibtalu sihiri, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubatilishie uchawi ulioko kwenye miili yetu, lakini pia ule uchawi ulioko kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, katika milango yetu ya mali. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondolee yote hayo. Na hivi sasa tunavyozungumza tuko live TikTok, lakini pia tuko live Abu Jadawi Online TV. Na ndugu zetu mnaotufuatilia mnaweza pia mkanyanyua mikono hapo mlipo, Allah anatuona sote, mkaitikia dua amin, mkanuia na matatizo yenu, huenda ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuondosheni hayo matatizo. Sio mpaka uwe hapa, huko uliko hudhurisha moyo wako, kuwa na nia iliyokuwa safi, nyanyua mikono, itikia amin, kisha baada ya hapo futa uso wako na mikono yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kheri inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.